Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady na familia yake kwa ujumla, kwa sababu kwenye video hii ambayo Zari ameiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ni video ambayo inaionyesha familia yake kwa ujumla, yani watoto wake wote wale ambao unawafahamu. Hapo utaanza na kina Tiffah, utaanza na Nillan, Tiffah na wengine utawaona huko mbele kadri unavyoendelea kuitazama video hiyo. Zari the Boss Lady amekuwa akiishi na familia yake kwa upendo sana. Amekuwa akiishi na familia yake kwa upendo sana. Nadhani mwaka huu aliahidi kwamba watoto hawa wakubwa kina Peter na wengine watajitegemea, yani watahama hapa ambapo anaishi nao hapa kwenye hiyo nyumba ambayo ameweza kuiposti. Nadhani watakuwa kwenye maandalizi. Nadhani kufika mwezi wa pili watoto hawa watakuwa wameshahama kabisa kwa sababu wamekuwa wakubwa. Kwa hiyo pale atabakia na Tiffah na Nillan. Nafikiria nyumba itapwaya sana. Wakitoka watu kadhaa nyumbani lazima nyumba ipwaye. Akibaki Tiffah na Nillan na mume wake ambaye ni Shakibu, kwa jengo kama hilo lazima lipwaye. Lakini ukiachilia hayo yote, Zari the Boss Lady jinsi anavyoishi na watoto wake, anaishi nao kwa furaha sana, anaishi nao kwa amani, upendo mkubwa sana umetawala kwenye nyumba hii, na sisi tunaombea Mungu awabariki, upendo huu uendelee milele. Hebu tazame video hii hapa, tukirejea tutazame maoni ya wadau mbalimbali wanazungumza nini.
Y'all need to listen to this kid's story. What did you say again, Babs?
I want a duck.
You want a duck?
Yes.
Where are we going to keep a duck?
In the swimming pool.
What are you going to feed it?
Some seeds. Because when it says quack, quack, it's hungry.
You feed it seeds?
Yeah.
Fam, I'm good. I'm not about to adopt no ducks.
No, I want a duck.
Nah, sorry. Mm-mm, I'm good. Sorry. Maybe a rabbit? I don't know. Fam, we had two of them and they ran off in the estate.
So we mustn't get a rabbit.
Ducks. Talk to your father about this. So,
Mama, I see it. I really want a duck.
you serious? You want a duck?
The ducks are so cute.
So you just want a duck because they're so cute.
I just want you keep on saying name is cute. And I just want a puppy because it's so cute.
You already have two puppies. I'm about to give those away, matter of fact.
Those are big dogs. Puppies are like very small, like this.
Money doesn't grow on trees. Where am I going to get money? Just
You have a credit card. What's that for? Money. And you own your own job, man. And money doesn't you own you peace.
Peace.
And the more want you peace.
Naye mukimanyi nti nalumbiddwa leero.
Please, just one duck.
Ogikozesa eki?
Please, just one.
Things what? Naye mukimanyi, what are you going to do with it?
We will play. We're gonna play some tic-tac-toe.
Huh?
Tic-tac-toe.
Tic-tac-toe?
Yeah.
With a duck? What are you going to
Yeah. So we have toes.
Embaata ajagaza ki ono kye sinnategeera.
So I have 10. I have 10 toes. He has 6 toes.
Yo, Ashley, you know, Ashley,
Bad
Ashley, you know, I don't know if you saw I posted a story I was sleeping on this dude, let me show you.
Ashley, I've heard that name.
Vaccinos. It's this guy's
Ashley.
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video ambayo mama yao mzazi Zari the Boss Lady akijaribu kuzungumza na wanaye kina Tiffah na Nillan, akijaribu kujielezea, lakini kama haitoshi watoto wao wenyewe wakubwa kwa sababu washakuwa wako wana enjoy kivyao kule, wako wanacheza wana enjoy. Hapo walikuwa wanacheza PS, wamekusanyikana kama familia. Kama hamna upendo hamwezi kufanya kitu kama hicho. Yaani kama familia haina upendo au kama familia hamuelewani, Hamwezi kufanya kitu kama hicho, hamwezi kukusanyika kwa pamoja, mcheze kwa pamoja, yani hicho kitu hakiwezi kikawezekana. Lakini ukiona hivyo familia inakusanyika kwa pamoja, yani watoto wanakusanyika kwa pamoja, wanacheza nyumbani kwao, hata sehemu yoyote ile, jua kwenye familia hiyo kuna upendo mkubwa sana. Nadhani mtakuwa mmenielewa na nini namaanisha. Kama umeshafuatilia baadhi ya familia, ukikuta watoto ni wengi, haswa hawa ambao mnaweza kuwa mnashare baba au mnashare mama tu, ni jambo ambalo upendo huwa ni mara chache sana kukuta familia ambazo zina upendo kama huu. Lakini kwa Zari the Boss Lady, yeye amewafundisha watoto wake, amewaelekeza watoto wake kwenye upendo, amewaelekeza watoto wake waishi kwa pamoja, waishi yani kwa upendo mkubwa, kumbatiane wao kwa wao, wasisubirie mpaka wanyoshewe mikono. Zari the Boss Lady kwa hilo ameliweza kwa kweli, kwa hilo nampa big up. Hebu andika maoni yako hapo chini jinsi ambavyo umetazama video hiyo na umesikiliza maongezi ya familia hiyo. Je, uwe maoni yako ni nini kuhusiana na familia hii? Tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.